Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri itwayo Kosa Langu, sehemu ya tatu. Na kama unakumbuka, sehemu ya pili ilishia hivi: we malaya, leo nataka unipe mapenzi. Aliongea hivyo huku akifunga mlango na kumsogelea Sabrina akitaka kumbaka. Na sasa tuendelee na sehemu yetu ya tatu inayoanza kama hivi. Hofu ilimjia Sabrina na kuanza kutetemeka. Aliogopa sana. Kwanza hakuwahi kufanya mapenzi. Pia alijuta kwa nini alimwamini Dula na kwenda hadi nyumbani kwake kuishi naye. Kaka yangu, naomba usinifanyie hivyo, mimi ni sawa na mdogo wako jamani. Alijaribu kujitetea. Nyamaza wewe, mimi sina mdogo wala mkubwa, alisema huku akifungua zipu ya suruali yake. Nisipotumia akili hapa nitabakwa kweli. Ngoja nijiokoe, Sabrina aliwaza moyoni mwake. Wakati huo tayari Dula ameshamsogelea akiwa mtupu. Alimparamia na kushika uume wake. Ninyonye, alimwamrisha kwa sauti kubwa. Hii alikuwa mambo mapya kwa Sabrina, hakuwahi kuona, akabaki ameganda, anashangaa. Paa! Alipigwa kofi akashtuka, machozi yalianza kumtoka bila kutarajia. Ninyonye, husikii? Alizidi kusema Dula. Hapo hapo Sabrina akapiga kelele, ananibaka huku jamani, nisaidieni. Bahati nzuri ilikuwa mapema usiku, mida ya saa 2. Watu baadhi walisikia hiyo sauti na nyumba yenyewe ilikuwa haina singboard. Wapangaji wenzie Dula walisikia. Mara ghafla ikasikika sauti ya mwanaume akilia, mama nisaidieni, nakufa, nisaidieni. Hapo hapo akaonekana msichana akitoka mbio nje. Wanaume wawili walimuwahi na kumkamata. Unakimbia nini? Wewe umeua au? Walimuuliza maswali huku wengine wakiingia ndani na kumkuta Dula analia sana akishika uume wake. Kuna nini? Umekuwaje? Walimuuliza. Amening'ata yule msichana. Ikabidi washauriane kumpeleka hospitali. We, kwa nini umemng'ata huyu? Si mpenzi wako? Kama ulikuwa hutaki kufanya naye mapenzi si ungemwambia? Lazima tukupeleke polisi. Alisikika mwanamume mmoja akisema, hapana, huyu kaka sio mpenzi wangu jamani. Alinisaidia tu nikaja kuishi naye. Nashangaa leo anataka kunibaka. Mimi nimemkatalia hakunielewa. Ndiyo, bahati mbaya nimemng'ata sehemu zake. Watu walishangaa aliyokuwa akisema Sabrina. Mzozo mkubwa ukaibuka. Wanawake walikuwa wakimtetea Sabrina hana kosa, huku wanaume wakisema amekosea, kwa nini asingempa tu? Ha, mnazingua nye, si angempa tu, kwani sabuni inaisha hiyo? Angetoa. Mjini hakuna ndugu. Kaka yake walizaliwa lini? Huyu demu apelekwe polisi, ni muuaji. Kila mtu alitetea upande wake. Mwisho wakaamua kuita taksi Dula apelekwe hospitali hapo hapo, na Sabrina akapata mwanya na kukimbia bila kuonekana kutokana na sehemu yenyewe kuwa giza. Hakuna aliyejua kaenda wapi. Habari ikawa ndio hiyo, huku akina mama wakiona ni fundisho kwa wanaume wengine. Sabrina alikimbia sana hadi stendi na kusimama akihema sana. Bahati nzuri alikuwa na pesa kidogo, 5,000. Ikambidi apande kwanza gari. Alikaa kwenye siti akikumbuka mengi na kujiona ana mkosi sana. Moyo wake ulikuwa na maumivu sana. We dada, unalia nini? Alimuuliza abiria aliyokaa naye. Alikuwa mwanaume. Hapana, sio kitu. Kwani unaenda wapi? Unajua nimekupenda sana. Alikerwa na huyu mwanaume. Hakumjibu kitu, alinyamaza kimya. Gari lilifika Buguruni, akateremka asijue aelekee wapi. Msasani, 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 wewe dada panda. Alisikia sauti ya mpiga debe ikiitilia. Akatamani apande lakini hakujua aelekee wapi. Alibaki ameganda hapo stendi hadi ilipotimia saa 9 usiku. Akaona wasichana wengi wadogo wamevaa nguo za utupu wamekuja kusimama hapo barabarani, huku wakivuta sigara, baadhi baadhi wakinywa konyagi. Akabaki anashangaa tu, haelewi nini kinaendelea. Ikabidi atoke akakae chini kwenye duka moja ambalo lilikuwa limefungwa. Alijikunyata hapo. Mara akaona wanaume wakija na kuwachukua hao wasichana na kuondoka nao. Wazo likamjia hao ni makahaba. Aliogopa sana, akabaki anawaonea huruma, kwani umri wao ni mdogo, hawakufaa kufanya biashara ya kuuza miili yao. Mambo, mbona umekaa hapo? Wewe ni nani? Alisikia sauti ikimsemesha. Alipogeuka akaona ni msichana mmoja umri kama wake amesimama mbele yake. Sina pa kwenda, ndo maana niko hapa. Oh, nimekuona wewe si mwenzetu, ndo maana nimekuja kukuuliza. Unaitwa nani? Naitwa Sabrina. Sawa, mimi naitwa Barbara. Sawa, nashukuru sana kwa kufahamu, alijibu Sabrina huku akimshangaa huyu Barbara nguo aliyovaa. Ni sawa yuko uchi.
Juu ana kitopu kimeziba maziwa tu, chini kavaa kipensi kifupi kama chupi. Hilo umbo lake sasa kama kachorwa, juu mnene chini mwembamba, ana tumbo kubwa. Yaani hakufaa kuvaa mavazi kabisa, labda angevaa dila. Ukimuona unaweza kucheka, ila mwenyewe hakujali, yupo kazini. Kwa hiyo umekuja kufanyaje hapa? Babla alizidi kumuuliza Sabrina. Nimekaa tu, sina pa kuishi, na ngoja kesho kukuche nikatafute kazi hata ya mama ntilie, sawa? Du, pole sana, twende kwangu basi tukaishi wote. Babla alimuona Sabrina akajua hapo anaweza kupata pesa, kwa sababu japo alijiuza mwili wake, lakini pia aliwauza wasichana wenzie kwa wanaume. Alipomuona Sabrina mzuri akajua atapata pesa, ndo maana akaamua kumchukua akaishi naye kwake. Karibu mwaya, hapa ndio geto kwangu. Asante sana Babla, nashukuru. Chumba kimoja cha giza, ndani kuna godoro na ndoo moja ya maji, huku kukiwa na tenga moja la kuwekea nguo chafu. Basi Babla hakuwa mtu wa kushinda nyumbani, muda wote alikuwa ni mtu wa kuzurura kwenye baa na sehemu za starehe. Haya shoga yangu, jisikie huko nyumbani kuwa huru, sawa eh? Tulale, kesho tutaongea vizuri, alisema na kujilaza kwenye hilo godoro. Sabrina naye alikuwa amechoka, hakuwa na jinsi, alijilaza hapo. Baada ya muda mfupi akapitiwa usingizi. Walikuja kuamka kesho yake saa 4 asubuhi, ambapo walitoka na kwenda kwenye mgahawa kunywa chai na kurudi nyumbani, kwa sababu Sabrina hakuwa na jiko wala vyombo. He, halo we Shebi, umenikumbuka leo jamani eh? Wapi? Nakuja sasa hivi, subiri. Alikuwa akiongea na simu Babla akamwaga Sabrina na kutoka zake. Hakutaka kubaki nyumbani hapo, akafunga mlango na kuanza kuzunguka Buguruni yote kuomba kazi kwa wanawake wanaouza chakula. Shikamoo dada, naomba kazi, nikusaidie hata kuosha vyombo. Hebu nitokee mimi hapa, hakuna kazi. Kila alipoenda alifukuzwa, akakata tamaa na kuamua kurudi nyumbani huku akiwa mnyonge sana. We dada, simama! Alisikia sauti ya mwanamke ikimuita, eti unataka kazi ya kuuza chakula? Nimesikia pale ukiomba ukafukuzwa. Ndiyo, nahitaji kazi dada yangu. Basi usijali, njoo kwangu ufanye, twende ukapaone. Sabrina hakuamini, alifurahi sana, akaongozana na huyo mwanamke ambaye hakuwa mkubwa sana, kama miaka 30 hivi. Ni hapa mwaya, nipo peke yangu. Bora nimekupata, maana nilikuwa nahitaji sana mdada kunisaidia. Ho, asante Mungu, alisema Sabrina akinyanyua mikono juu kushukuru. Nitakulipa 2000 kila siku, upo tayari? Ndiyo dada yangu, nyingi sana hiyo. Sawa, kesho njoo uanze kazi. Sabrina alifurahi na kumshukuru sana huyo mwanamke aitwaye Mama Husna. Alirudi nyumbani kwa furaha, akatulia akingoja Babla aje ili amwambie. Usiku wa saa 2 Babla akarudi. Mambo shoga yangu, uko poa? Ndiyo, tena nina habari njema leo. Nilienda kutafuta kazi nikapata ya kuuza chakula. Aliposema hivyo tu, Babla akabadilika na kukasirika sana. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 4 katika simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa Langu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel, Big Time.